Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior, shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane ambao unapigwa muda mchache ujao nchini Morocco, nyumbani kwa RS Berkane. Mambo yamekuwa mengi sana kuelekea mchezo huo. Maneno yamekuwa mengi, tambo zimekuwa nyingi, sio kwa Simba wala sio kwa RS Berkane wenyewe. Halo, mambo vipi bwana Mnandi?
Salama.
Nimetanguliza neno hello. Halo, halo, tunapiga simu toka RS Berkane kwa moto huko bwana.
Si tuko mpakani na kule kwa ndugu zetu wakina Real Madrid na Barcelona. Tuko karibu na Spain kabisa pale. Kwa hiyo binafsi leo El Clasico inahamia mjini Morocco. Leo Real Madrid atakuja kujiuliza dhidi ya RS Berkane, dhidi ya Simba. Angalie je, Barcelona alinipiga piga vipi kwenye El Clasico, aje pale ashuhudie mnyama Simba akimchakaza RS Berkane akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Uwanja mdogo, mambo makubwa. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa sana msimu huu na tuna kazi kubwa ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio mipango yetu ambayo tumejipangia msimu huu. Hatuna wasiwasi, hatuna mashaka, lakini tumejipanga kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo naamini vyote vinavyoendelea ni story tu, lakini baada ya game ikiisha nadhani ataibuka mengi. Sio ile kukataa uwanja Benjamin Mkapa kusema hujatimia, sio hujakizi vigezo. Watakataa vitu vingi. Watakataa pengine hata ardhi mechi ihamishwe tukacheze hata Uganda au Rwanda, ipigwe neutral ground kabisa ili kwao iwe nafuu mechi ya pili. Naamini hii hofu yote kwa kumuogopa mnyama Simba, kwa sababu Simba muda ambao wa mechi ni saa 2 usiku kwa kule, lakini kwa saa za nyumbani ni saa 4 usiku. Kwa naamini huo ndio muda halali wa Simba ambaye kashaamka anaanza kutesti mitambo. Kwa hiyo saa 4 usiku sasa ni muda wa kutesti mitambo.
Mitambo ipi hiyo?
Simba si muda wake kuanza kutesti mnyama gani akamate ili aweze kula apate kitoweo. Kwa hiyo sisi tutaangalia mnyama gani pale Morocco tutamkamata ili tupate kitoweo. Kwa hiyo naamini wajiandae kukimbizana na huyo mnyama muda wote. Akishaanza kutoa makucha hata ukiwa kilomita 1000 ndani ya dakika moja kashakuvuta kashakutia kwenye 18 anakunywa mchuzi. Kwa hiyo naamini wajiandae Berkane kunyolewa pale pale nyumbani kwao.
Mchezo wa leo wana Simba mnaotazama vipi? Kwa sababu tumeona baadhi ya watu wanatamani Simba mmalize mchezo wa fainali kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya RS Berkane. Yaani mechi ishe kule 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 nchini Morocco. Mkifika hapa ni kuzuia kama mlivyofanya dhidi ya Stellenbosch kule Afrika ya Kusini. Unadhani hili linawezekana kwa Simba hii na RS Berkane hii ambayo inapiga vipigo vikubwa vikubwa?
Vipigo vikubwa inategemea unacheza na nani. Hii kwanza ni hatua kubwa na ni hatua ya mwisho. Huko kote walikopita na sisi pia tulipita. Kwa hiyo binafsi hapa tulikofika ni sehemu ya ukingoni, sehemu ya mwisho. Ukiteleza tu umedondokea baharini. Kwa hiyo mimi naamini atakayekuwa bora zaidi ndio yeye ataenda kukua bingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Lakini siamini kwamba wao walishinda goli 4 goli 5 huko kwenye makundi, walishinda goli 4 kwenye mkondo wa kwanza wa hatua ya nusu finali, basi itakuwa kwamba wao sababu ya kwenda kupata matokeo pia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ukiangalia hata timu 4 zote zilizoingia finali, Champions League 2 na shirikisho 2, ni timu pekee Simba Sports Club kwenye hatua ya nusu finali kwenda finali ambaye haijaruhusu hata goli moja. Kwa hiyo sio timu rahisi rahisi. Nasikia wachambuzi wengi wa taifa hili ambaye wao hawajasomea kuchambua mpira, wao wamesomea kwenda kuupembua mpira, yaani kutoa kwenye eneo lake na kuweka pembeni. Wao ndio wanazungumza vitu mbalimbali. Mimi sioni kama wanazungumza vitu vya mpira. Wanampa nafasi kubwa RS Berkane kwa sababu katika michezo yake mingi ameshinda goli nyingi akiwa nyumbani kwake. Muangalie na Simba njia alizopita pia mpaka anafika hapa. Simba hakupita njia nyepesi. Simba alipita njia ngumu mpaka anafika hapa. Kwa hiyo usimchukulie poa poa. Mzungumze kwa heshima yake, mzungumze kwa ukubwa wake Simba Sports, lakini usimzungumze kwa kumshika mkono mmoja. Simba sio maboksi, Simba sio pamba. Simba ni kitu kizito. Kama ni dini, maana yake niwaambia Simba ni Tanzanite. Dini gani? Dini pendo linapatikana kwenye ardhi yetu tu Tanzania. Tembea kote kwenye migodi, hakuna. Nenda kwenye migodi yetu Melelani, wapi utakuta dini la Tanzanite. Linapatikana wapi? Linapatikana Tanzania. Ndio Simba Sports. Kwa hiyo Simba usichukulie poa na msizungumze kirahisi rahisi. Msubiri bebe ubingwa ili na nyie mnaongea ziaka muje kupiga nalo picha kombe. Hicho ndio kitu cha kusubiri wachambuzi wetu wa mchongo hapa Tanzania. Wanaona wanawapa nafasi kubwa RS Berkane kwa sababu wamewapa watu vipigo vya goli nyingi nyingi. Hii ni finali baba. Simba approach ya robo finali na makundi na nusu finali sio hii. Sawa, tumecheza na hao ndugu zetu Stellenbosch ambao wao walipigwa home and away na ndugu zetu hao kwenye hatua ya makundi huko. Lakini kwetu sisi tuwapiga kwetu goli moja kitu kaenda kwao, sisi tukakaza msuli mpaka mechi inaisha ngoma bila bila, ngoma pacha. Lakini wao wameshinda goli 4 kwenye mkondo wa kwanza nusu finali, lakini wameenda Algeria wamepigwa chuma moja na muda wote wanapumulia, watu wanapumulia kwao. Kwa hiyo binafsi pia na wao wanafungika. Lakini Simba kaonyesha kwamba ni mgumu, hajafungika kwenye hatua ya nusu finali. Sasa tunakutaka wewe ili tukuamini kwamba sisi ndo tumezoea kuwatoa mabingwa.
Bwana, katika hilo hilo la fainali turudi sasa kwenye fainali ambayo itapigwa nchini Tanzania. Sijajua ni Amaan Complex ama Benjamin Mkapa, ndo hapo kuna mvutano.
Yanayoendelea hivi sasa, Simba anaendelea kukata tiketi kwa maana ya mauzo ya tiketi anaendelea kwa maana ya kufahamu kama uwanja wa Benjamin Mkapa, na meneja uwanja wa Benjamin Mkapa ameeleza kwamba uwanja hauna shida hata kidogo, uwanja uko tayari kwa ajili ya fainali. Nini kiko nyuma ya pazia? Na mamlaka ya hali ya hewa imeeleza kwamba siku ya tarehe 25 hakuna mvua. Wao wamehamisha mechi kwa kigezo cha mvua. Siku ya tarehe 25 mambo yataharibika. Kwa nini? Ni mvua ama uwanja mgumu kwa Waarabu Benjamin Mkapa?
Hiyo ni kifo cha mfamaji huyo, aishi kutapatapa. Ndio kinachoendelea sasa hizi. Yaani RS Berkane washajua kwamba wapi wanaenda kudondokea. Kwa hiyo watafute sababu nyingi ili wakifa, ili wajue kwamba tumekufa sababu fulani. Kwa hiyo mimi naamini kifo chao kokote pale kitapokuwa kimeandikiwa lazima wafe. Kama vile ninavyosema, kullu nafsi dhalika mauti, kila nafsi lazima itaonja umauti. Kwa hiyo yule ambaye akapangiwa kutangulia basi atatangulia, hana ujanja wa kukikwepa. Yaani kama kipo ni kipo tu, ujanja wa kukikwepa wewe hakuna. Kwa hiyo wao wasubiri muda ufike, kwa sababu unaponiambia Zanzibar, Zanzibar ni Tanzania. Hali ya hewa ya mvua ikiwepo Tanzania bara, hata visiwani ipo. Kuna kilomita ngapi kutoka bara kwenda visiwani? Kama utapima tu mbali hapo, useme kwamba mvua kule haiwezi kunyesha. Mbona hata ile mechi ya nusu finali mkondo wa kwanza tulicheza na Stellenbosch pale, mvua imenyesha, imekata bado kama dakika 40 kuelekea mchezo, mvua ilinyesha pale. Kwa hiyo mvua huwezi kuizuia, mvua inapangwa na Mwenyezi Mungu. Mvua haishushwi na mwanadamu. Huwezi kuiwekea vigezo kwamba sijui namna gani. Hata huko barani Ulaya tunaona mvua ikishakuwa kubwa, mechi inasimama na inaweza ikavunjika kachezwa siku nyingine. Hasa leo hii wewe unakaa unaweka vipengele cha mvua. Wao wanatafuta sehemu ya kudondokea kwa sababu wana makamu wa rais yupo kwenye kiongozi kwenye timu yao, basi wanataka kutumia mbavu na uwezo tu kwa sababu yeye ni kiongozi. Kiongozi wako utabaki kusimamia michezo. Utakiwi sasa kuenda kuibeba timu yako. Ni vitu ambavyo havina maana. Atulie, atulie, usimamie sheria na kanuni za mpira wa miguu ambayo tumeandaa kwenye bara letu la Afrika, maisha yaendelee. Wao kama Waarabu wana uwezo wa kucheza mpira uwanjani. Kwa nini waanze kuhangaika, kuogopa mvua? Shida iko wapi? Kama mvua itanyesha, mechi itaahirishwa, sitamalizwa siku ya pili. Shida iko wapi? Itamalizwa siku ya pili. Kwa hiyo wasilete sababu ya mvua.
Kwa hiyo
Sawa, eh? Wao waje wapokee kile wanachostahili kupokea, maisha mengine yaendelee. Na naamini mechi ya leo wakishapigwa pale kwao Morocco, da, hiyo ndio itakuwa balaa. Watang'ang'ania kweli kweli mechi ihame kabisa Tanzania, sio kwenda Zanzibar. Watang'ang'ania mechi ihame Tanzania, lakini kwa sisi ichezwe Kaunda, ichezwe KMC Complex, ichezwe Chamazi, twende Mwanza, twende Morogoro, twende Dodoma, makao makuu ya nchi, sijui twende Arusha, kokote watakapotupeleka Simba analianzisha. Yaani wakae wakijua, yani kokote kutupeleka sisi tunafanyaje? Tunalianzisha. Tushazamilia. Ndio maana Simba umeona wamegawa makundi. Kundi limeenda Morocco, lakini kuna kundi limebaki Tanzania. Walijua kuna vitu gani vitatokea kuelekea mchezo wa finali, kwa sababu tuna vita kubwa. Tuna vita na RS Berkane, lakini tuna vita na ndugu zetu hapa nyumbani.
Nani hao ndugu zenu wale vipi?
Wenyewe unawafahamu.
Akina nani? Mimi siwafahamu.
Wanakuambia kabisa abadani, asirani, wao wanaiombea Simba.
Akina nani hao?
Nyuma mwiko kwa tunawaficha, ambao walitoa mkeka kuchangia bukubuku zao ili mradi wakaloge Simba sichukue ubingwa. Sasa tuwaambie sio kuloga tu. Wakakae huko huko kwa mawichi doctor.
Wamefanyaje?
Walale huko huko kwa mawichi doctor. Sisi tunaenda kuwa mabingwa.
Wamefanyaje?
Wamechanga 2000 wapeleke kwa mawichi doctor ili waisaidie RS Berkane ichukue ubingwa, Simba sichukue ubingwa. Akichukua ubingwa Simba, wao watakaa wapi? Watasemea wapi? Sasa ukituambia tutakaa wapi? Kwani sisi tunakaa kwenye vyumba vyenu au tunakaa kwenye nyumba zenu? Sisi tunakaa majumbani kwetu, tunakaa kwenye vyumba vyetu. Utani ni sehemu ya maisha yetu. Hata kama mimi ikiwaje, mimi bado wewe nitakutania. Huwezi kukwepa kunitania. Hata kama Simba mimi nitaishia finali kombe sijachukua, lakini mimi bado nitakutania tu. Sababu mimi nimecheza finali kombe uwanjani, wewe umecheza finali kombe liko uvunguni, wapi na wapi?
Ni ya kweli haya ya kwenda kwa mganga?
Oh, washachangisha wao, unawajua vizuri hao. Kwani wanaofurahia mechi kwenda Zanzibar kina nani? Simba Sports nyuma mwiko. Si nyuma mwiko? Kwa nini wanafurahia kwenda kule?
Ndio wanashangilia?
Wanashangilia kwenda kule. Kwa nini wanashangilia? Wanashangilia kwenda kule, wanajua kwamba Benjamin Mkapa ni tanuri la moto kwa Simba Sports. Yaani akikupeleka pale, hata kama chuma kikipelekwa pale kinayayushwa, kinabadilika, kinakuwa uji. Hasa wewe fikiri tanuri hilo wewe utakubali kuingia? Kwa hiyo Berkane sio wageni na Benjamin Mkapa. Wanaijua, washakuja hapa, wameshenyetwa chuma moja, akavamia uwanja, akapigwa faini na kafu. Kwa hiyo wanajua kwamba Simba wanaenda kuwafanyia nini pale. Ndugu zao wamekuja Wydad Casablanca wakanyonyolewa, wakaondolewa kwenye mashindano. Wamekuja National hapa kwenye African Football League mbele ya rais wa dunia, wameweka goli mbili, watu wakafanya comeback, goli zikarudi, wakawa wanatafuta chuma ya tatu. Kwa hiyo uangalie watu Simba sio watu wazuri. Simba ni watu wakatili sana wakiamua jambo lao. Kwa hiyo mimi nikwambie kabisa, ukicheza na Simba Sports, yani jihadhari sana, kuwa makini na goli lako. Kwa hiyo ndio maana RS Berkane hawataki Benjamin Mkapa, sio sababu mvua wala nini, hawapataki Benjamin Mkapa. Wanajua kija Benjamin Mkapa shughuli inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu mechi ya kwao kule washaiona ngumu. Kwa hiyo bora kidogo kupata unafuu huku anaweza kuwezekana kuja kujituma zaidi. Ndio maana hawataki Benjamin Mkapa. Sasa tuambie, mechi hata kama itaambiwa twende tukacheze baharini, sawa, sisi tuko tayari, aweke magoli baharini, tunakipiga hapa. Ili mradi mpira utembee. Sasa tunao mwaka huu. Sisi tushazamilia kuwaondoa Waarabu. Tushawaambia Mamelodi, kazeni msuri, Waarabu huu ndio mwaka wao kuwaondoa.
Sio kila siku wabebe wao bingwa. Wao nani? Kwenye bara hili la Afrika kila siku watambe wao.
Kwa hiyo unatamani kombe la shirikisho abebe Simba, abebe Mamelodi.
Simba Sports Champions League, Mamelodi Sundowns. Yaani ukanda wa COSAFA makombe yote yatakuwa halali ukanda wa COSAFA. Hakuna kulala ukanda wa UNAF huko. Yote halali upande wa COSAFA. Ndio lengo letu.
Unataka SADC ibebe makombe yote.
Ndio malengo yetu. Yaani hayo ndio malengo yetu. Ndio maana saizi wanaanza mchecheto. Si hao tunao. Pamoja ndugu zetu wanaanzia South Africa mechi ya kwanza tarehe 24, lakini sio dhambi. Wakanyage za kutosha pale, alafu wapelekwe huko. Angalia kinachotokea. Hadi muda sisi tumepanga saa 10, lakini bado CAF wanatulazimisha mechi ichezwe saa 12. Wanajua saa 12 siku ishabadilika, sio Jumapili itakuwa Jumatatu. Sisi tumekaza, tumetoa taarifa kwamba hatutaki muda ule ule saa 10 tuliopanga sisi. Hamtaki kutubadilishia muda. Sisi ndio wenyeji wa mchezo. Hamtaki kutubadilishia muda. Umeona bwana? Hakuna mechi nyingine labda kuna upangaji wa matokeo. Finali zinapishana. Hii wiki ya mwisho sasa tunamalizia, wao ndo wanaanza. Unaona tofauti? Tarehe 1 mwezi wa 6 wale ndo wanamaliza. Naenda kupewa zawadi zao. Hawezi kutupangia hivyo. Kwa hiyo CAF pia kupitia huyu makamu wa rais anataka kutumia mabavu yake. Sasa tutamuonyesha yeye makamu wa rais, afu sisi Simba Sports kwenye nchi. Sasa atajua kwamba sisi ni nani. Tutamnyoosha. Sisi tunayo.
Mnataka kupeleka mbuzi tena bwana Mnandi?
Sio mbuzi tu. Wazee wafupi tayari wako Morocco wanabeba vigorofa vyao wanatembea navyo, hujaona kule?
We.
Wazee wafupi wanapita nyumba mpaka nyumba kule Morocco. Nyumba mpaka nyumba, wakikuta kuna kibibi akieleweki wanakitoa, wanakivua vyeo, wanakiweka pembeni. Hiyo ndio maana ubaya ubwela. Ushafika Morocco ndio maana wameanza mchecheto. So wameposti uwanja New Amani, unaposti wewe nani? Wewe CAF mpaka uposti. Wao wameleta mapendekezo ile sio nini? Ile sio official, ile maana yake ni stop order. Maana muda wote ile stop order inaweza kaondolewa, maisha yakaendelea. Sasa hao wanaosherehekea kwenda Zanzibar, mechi ikipigwa Lupaso, wasikanyage pale, tusiwaone, tubaki wenyewe.
Kwenye taarifa ya barua yao ambayo wameiandikia shirikisho la miguu Tanzania, wametoa pendekezo, wanatamani CAF mpira upigwe visiwani Zanzibar kwa kuhofia hali ya hewa, lakini yote kwa yote pengine maamuzi yanaweza kafanyika vinginevyo baada ya mchezo huu wa leo.
Za ndani nakupa Patrick Motsepe mwenye mpira wake Afrika, sio huyo mfua nguo za watoto, mwenye mpira wake Afrika, ana kikao leo cha dharura. Kesho tutapata majibu. Yaani leo siku ya mechi, lakini leo ana kikao cha dharura. Kesho utapata majibu. Ndio maana kujua kwamba Simba kubwa sio hapa, Simba kubwa Afrika.
Na maafisa waliokagua, maafisa wa CAF waliokagua uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya marekebisho, wametoa ripoti yao kwamba uwanja hauna dosari yoyote ya kuweza kuzuia fainali isichezwe ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hiki kinachosababishwa uwanja ambao una hadhi ya kimataifa alafu unapelekwa kwenye uwanja mwingine mdogo, watu wengi wanashangaa jambo hili, na fainali inajitokeza kwa miaka kadhaa mara moja kwa klabu zetu hizi za Afrika Mashariki kuingia kwenye hatua ya fainali. Kwa nini watashuhudia fainali watu wengi zaidi ya 60,000 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ili wafurahie wa kuangalia fainali mbele ya mnyama Simba akichukua ama akishinda ama akicheza dhidi ya RS Berkane?
Yaani mimi nakushangaza kitu kidogo tu. Tukio kubwa ambalo limefanyika hapa chini ya hili ni tukio dogo mimi kwangu naliona. Tukio kubwa ni kwenye African Football League, mechi ya kwanza ya ufunguzi katika mashindano mapya ambaye yameanzishwa kwenye bara letu la Afrika. Mechi imefanyika wapi?
Benjamin Mkapa.
Ule uwanja mdao ulikuwa umefanywa maboresho ya aina gani? Viti vile vile, hakuna hata hiki kilichobadilishwa. Sawa? Maliwato ndo vile vile, hakuna chochote kilichorekebishwa kikubwa zaidi ya VIP kule na nini basi. Umeona bwana, lakini rais wa dunia kakanyaga pale, Gianni Infantino mwenye mpira wake duniani, sio Afrika, mwenye mpira wake duniani kaalikwa na kaja kushuhudia tukio kubwa, uwanja ule ule. Sawa? Leo tu niambie ule uwanja ushafanywa maboresho zaidi ya 80%, ukaniambia kwamba ule uwanja haufai, utupeleke Amani eti kwa sababu ya mvua. Mvua inazuilika. Kule Amani wapi? Kenya. Kule Amani wapi? Ethiopia kule. Kule ni Tanzania, na maana kama hali ya hewa ya mvua ni hali ya hewa ambayo ipo kwenye nchi ya Tanzania, na kule ni Tanzania vile vile. Na hata mechi ya nusu finali mvua kule ilinyesha. Kwa hiyo wao wana sababu zao za nje. Sawa? Ya ile ripoti yao walioileta. Sawa. Lakini kama ni ile imeshapigwa chini ile, kwa sababu hata mtu aliyomwajiri kutoka si Uingereza si Ujerumani kwa ajili ya kukagua viwanja, sawa, wamemwajiri wenyewe CAF, kapitisha kwamba uwanja unafaa kuchezea fainali. Sasa wewe unasema ule uwanja haufai kuchezea fainali, unataka tukacheze wapi? Kama wakitaka basi mechi zinapigwa pale nini Berkane kwenye uwanja wao unaingia watu 15,000, basi mechi ya pili ipigwe Mohamed wa tano. Yaani tusipate shida, wasihangaike kutusema tunabaki kule kule mpaka wiki ijayo. Haturudi. Mechi inayofuata ipigwe Mohamed wa tano. Kwa nini wanapata shida kulalamika, kuhangaika?
Morocco.
Zote zipigwe Morocco na Simba bingwa wa Afrika.
We.
Yaani wasipate shida kuja huku. Mechi zote wakubaliane CAF kwenye kikao cha ndani, kama huyo makamu wa rais. Sisi tunataka kumuonyesha yeye makamu wa rais sio rais. Sisi ndio Simba Sports. Tunataka tukamuonyeshe makamu wa rais na Simba Sports nani ana uwezo wa kufanya kazi uwanjani. Yeye anakaa kwenye benchi, yeye anaingia uwanjani.
Pale si kikosi ndio kinaingia uwanjani wachezaji 11 kwa 11, au makamu wake wa rais utaingia uwanjani kwenye ule uwanja pale wa RS Berkane. Si wachezaji wake ndio wataingia pale au yeye ataingia pale? Mbinu zote si wanatoa benchi la ufundi. Sisi tunaenda kuwashenyeta leo. Yaani kwa hiki kinachoendelea, sisi tunataka kumnyosha huyu makamu wa rais pale pale nyumbani kwao, sisi tunagonga msumari wa moto. Alafu tukimaliza mechi tunawaambia tukitoka Berkane tunarudi pale kwenye mji wao mkuu pale. Tunaenda kupiga pale pale Mohamed wa tano. Pale pale. Yaani ndio unyama tunataka kufanya sisi.
Bwana Mnandi Junior, nikushukuru na niwatakieni kila la heri kwenye mchezo unaokaribia masaa machache yajayo kushuhudia RS Berkane ama mnyama Simba kutanguliza mguu wa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi nakwambiaje, mashabiki wa klabu ya Simba kokote walipo, huu ni muda sasa. Una kibanda umiza, umeshindwa kwenda sehemu husika huko Mlimani City, tulia kwenye skrini kubwa, usiende kuangalia kwenye KTV cha kuangalia watu wawili. Kaangalia kwenye watu kuanzia 10, 15. Leo ni siku ya sherehe ya nchi. Leo shughuli zote za nchi zinasimama muda huu. Kishafika saa 4 usiku hakuna mtu kulala. Yaani baada ya mechi kisha tunakesha mpaka asubuhi. Yaani hiyo ndio jeuri yetu. Mechi kisha hatulali, tunakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo binafsi ni muda wa kwenda kutafuta sehemu nzuri, unamaliza kuangalia boli, unaendelea kuenjoy na burudani. Ndio tunachokihitaji siku ya leo wana Simba wote.